Tunasema wakati chuma yuko kwenye ubora wake.
Naam.
Chuma kipi hicho?
Nikisema chuma, kuna watu wanakuwa wananielewa, hiyo ni kodi ya haihusiani chochote na Bernard Morrison.
Kodi hiyo kabisa kabisa.
Ya, hiyo ni kodi tu.
Jojobu, wanasema mambo huwa yanatokea na mambo yakitokea huwa kuna sababu zinazosababisha hayo mambo kutokea. Taarifa ya Simba baada ya kutoka, pasi na shaka ulikaa chini na kuitathimini kwa undani zaidi na kwa kina zaidi. Lipi ambalo unaweza kutuambia Jojobo?
Kile ambacho naweza nikakiongea kwa juu juu au kwa kina.
Kwa kina pia, sawa tu, una dakika 3.
Dakika 3 ni nyingi sana kuelezea kwa kina. Anyway, ukisema uende kwa kina, maanake unaenda katikati ya mistari ya matamko au katikati ya mstari ya tamko lililotolewa na club.
Kabisa.
Ukilisoma tamko wengi watakuwa wamelisoma. Lakini mimi nataka nipite katikati ya mistari ya yes ambayo limeachiwa na club.
Tamko. Ndio.
Ndani yake kuna mahala ambapo imeainisha mafanikio ambayo Bernard Morrison ameyachangia ndani ya club.
Ndio.
Ndani yake kuna tunasema tuna zile kila laheri ambazo zimetolewa, ya zile baraka ambazo zimetolewa na club, kila laheri. That means inakuwa imefunga ukurasa.
Yeah.
Alafu nakuja kuanalyze situation ya kwamba mchezaji kupewa likizo ya mpaka mwishoni mwa msimu kuanzia sasa.
Yes.
Simba amebakisha michezo mingapi kwenye ligi?
Michezo 7.
Michezo 7.
Ndio.
Ligi yetu inatamatika mwezi wa 6 tarehe 19 takriban, si ndio?
Oh.
Sio mwezi wa sita.
Ndio.
Mwezi unaofuata.
Ndio.
Kwa hiyo tuna zaidi ya mwezi kabla ligi yetu haijatamatika.
Ndio.
Hiyo ni likizo ndefu sana. Unless otherwise matatizo yangekuwa ni makubwa ambayo yanajulikana. Kuweka neno matatizo ya kifamilia ni kitu cha kawaida au inabeba vingi.
Yeah.
Lakini kabla ya hapo unaambiwa kuna mazungumzo ambayo yamewekwa, yalikuwepo, ambayo yamefikia makubaliano ya pande zote mbili.
Makubaliano ya pande zote mbili.
Hakuna makubaliano ya pande zote mbili ambayo yanakuja kufikiwa kwenye discuss matatizo ya kifamilia upande mmoja.
Yeah. Matatizo ya kifamilia, unaandika barua, unaomba na unaruhusiwa.
Yes, kwa kipindi tu kadhaa.
Yeah.
Maana yangu ni kwamba sisemi kwamba hakustahili kupewa likizo. Hii likizo nataka niichukue kama ni professional way ya kuagana.
Yeah.
Charles amezungumza kitu kwamba hatujui terms zilizopo kwenye kuterminate contract baina ya Morrison na Simba. Kwa hiyo inawezekana kila mmoja analinda kwa maslahi mapana, wamekaa na kudiscuss kwamba ili tusiingie kwenye vile vipengele vya kwenye kuterminate contract, kuna hichi kitu muda uliosalia ni huu hapa.
Yeah.
Tunamalizana vipi? Unaweza ukakaa nje ya timu na bado tukaendelea kukulipa mshahara wako ambao unastahili kulipa, kwa sababu ulichokifanya you don't deserve tena kuendelea kuwepo ndani ya kikosi. Mimi mtazamo wangu hicho ndo ambacho nakiona.
Ndio.
Kuna kitu ambacho Morrison amekifanya au Simba amekigundua kwamba Morrison amekifanya ambacho anaona hastahili tena kuendelea kuwepo ndani ya club. Kwa hiyo tunafanya hicho kuanzia sasa, tunakuondoa kuanzia sasa, kaa nje ya kikosi. Kwa kuliko kusema tunavunja mkataba na wewe na vitu kama hivyo, tunakubaliana ya kwamba hatutovunjiana mkataba, tutakulipa tu stahiki zako za mshahara kwa wakati huu ambao umekuwa umesalia.
Yeah.
Hicho ndicho ambacho mimi nakiona ukienda in between kutokana na vitu ambavyo vimezungumzwa, kwa sababu ndani yake kuna likizo, ndani yake kuna kuaga, ndani yake kuna kuainisha mafanikio ambayo mtu of course tukitaka tuseme wasifu wako wewe Paul Mkai, maanake ni lazima kuna labda unaondoka hapa tutazungumza wasifu wako kwa kipindi hiki ulichotumikia.
Yeah. Ndio.
Paul Mkai umefanya 1 2 3 4 5 6.
Yeah. Sahihi, ndio.
Lakini kama unaendelea kuwepo, kwa nini tusome wasifu wako sasa hivi?
Ndio.
Kwa nini tuzungumze mafanikio ambayo umechangia kwenye kampuni?
Nakuelewa.
Umenielewa? Kwa hiyo kama tunaanza kuzungumza vitu ambavyo mmevichangia katika kampuni na tunaelewa kwamba mwishoni mwa msimu mkataba wako unakuwa umefikia tamati, that means hiyo ni kwa heri.
Nakuelewa. Yeah.
Kwa hiyo kuna namna ambapo tunatumia neno matatizo ya kifamilia kuwa kichaka cha kufichia mambo mengine ambayo yanapaswa kuwa.
Yeah.
Na ndivyo ambavyo mara nyingi tunasema sekta nyingi zina act hivyo.
Asilimia ngapi ya utumishi wake, yani kwa maana ya performance? Je, swali la rahisi tu bana. Je, usajili wake umelipa?
Morrison bwana, kwangu mimi mwanzoni nilikuwa namuona, unajua ana vitu fulani ambavyo anaweza akaukera sana jinsi action zake, lakini nikaja kugundua ameshalijua soka la Tanzania linataka nini na amejua mashabiki wa Tanzania wanataka nini, tena wa pande zote mbili.
Ndio. Ndio.
Ndio maana amewakera upande mmoja, Akaenda upande wa pili na hatujui, na inawezekana vile vile akarudi upande wowote ule, kwa sababu kuna viashiria vinaonesha hata ule upande ambao aliondoka mwanzoni, wale watu ambao wako kule, kuna vitu ambavyo wanaweka comments, unaona kwenye peji zao watu binafsi, sio peji ya timu, unaona kama ile ambalo linatokea kama lina viashiria fulani ambavyo anaweza akaibukia upande wa pili, na siwezi kushangaa pia kwa sababu soka la Tanzania analijua, Watanzania anawajua, na ni mchezaji ambaye akiamua jambo lake linatokea regardless chochote kile ambacho kitahappen nyuma, yeye hajali. Nilikuwa namwangalia huyu afu namkumbuka Anelka. Inawezekana Morrison akawa ni kama Anelka kwa jinsi alivyouzwa Afrika. Angalia maeneo mengi aliyopita, vilabu vingi alivyopita, na vilabu vingi vikubwa na pesa nyingi zimetumika. Na Anelka ni mchezaji ambaye kwa Ulaya kuna kipindi ndio alikuwa the most expensive player, mchezaji mwenye gharama zaidi kwa Ulaya nzima, si kwa kuuzwa wakati mmoja au ukiunganisha hamahama yake yote na gharama zote za usajili ukiziunganisha unapata mzigo mkubwa kweli kweli, kwa sababu kapita Chelsea, kapita Arsenal, kapita Madrid, kapita PSG, kapita Liverpool, imagine vilabu hivyo vyote, na bado aliendelea kwenda vilabu vingine vingi.
Kapita Liverpool.
Kwa hiyo Morrison anajijua soka la Tanzania, anawajua Tanzania wanataka nini, anajua kuwakera na anajua kuwafurahisha.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu vyote unaweza ukaviona, na Morrison ameshajiwekea brand, yeye mwenyewe ni brand. Sehemu yote ambayo alipo Morrison ataongelewa, atatrendi, brand ambayo iko maeneo hayo, hiyo ni klabu, hiyo ni nini, itapata audience kubwa, itapata traffic kubwa kwenye social media, na ndio maana angalia sakata lake. Nadhani moja ya sakata ambayo ilifuatiliwa zaidi kwenye social media ni lile la Morrison, ile mkataba wake. Lakini pia angalia vituko vingine ambavyo walikuwa na raise kwenye akiwa ndani ya klabu, inafanya klabu inakuwa inazungumzika na inaongeleka, iwe negative iwe positive, lakini publicity is publicity tu. Kwa hiyo kwangu mimi yeye kwa kuja Tanzania, kile ambacho amekifuata amefanikiwa, na kama amefata pesa, pesa anazipata nyingi tu, na kila baada ya msimu mmoja anaweza kutengeneza pesa.
Sawa. Chazi, asilimia ngapi unampa Morrison?
Morrison nampa asilimia 45 kati ya 100.
45 eh? Ah.
Yeah. Sababu unajua lazima tuwe wa kweli kwamba miongoni mwa uhamisho ambao umeisaidia Simba kwa uchache sana ni Bernard Morrison, na namba zinazungumza. Unajua ndani ya kipindi chote ambacho amechezea Simba, Bernard Morrison amehusika na mabao yasiyozidi 10. Yaani kwa maana ya kufunga na hata kutoa assist. Sasa kwa mchezaji wa kariba Bernard Morrison, mchezaji wa daraja la juu ambaye Simba ilitegemea atafanya vizuri, kiukweli kwa namba hizo ni namba chache sana, na ukizingatia kuna michezo mingi ambayo aliikosa kwa sababu za nje ya uwanja, sio sababu za kiufundi. Na kingine labda na hicho na hata hizo asilimia 45 ambazo nimempa ni kwa sababu ya mechi ambazo za kimataifa ambazo baadhi alicheza na akaweza yeye kwa klasi yake ikaamua mechi kama ya USGN ambao walicheza away, lakini pia mechi dhidi ya Red Arrows ambayo ilichezwa hapa Dar es Salaam.
Yeah. Ina Maria.
Lakini apart from that, Morrison ni mchezaji ambaye amekuwa hana consistency ndani ya kikosi cha Simba. Yaani anaweza akacheza mechi 4 mfululizo akupi kile ambacho anakitegemea, lakini akaja kukupa katika mechi moja. Sasa kwa mchezaji wa daraja la Bernard Morrison ni bora awe na consistency ya kufanya vizuri katika mechi 4 aharibu mechi ya 5 kuliko kufanya vizuri mechi ya 5 afu akaharibu katika mechi 4 mfululizo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu Morrison mchango ambao kautoa Simba kwa maana ya takwimu na zake na hata uhalisia, hajatoa mchango kulinganisha na kile ambacho Simba walikuwa wanakitegemea kutoka kwake.